Na neno la Mungu ambalo tumepewa kulitafakari siku hii ya leo ni kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike, waraka wa kwanza mlango wa 5 mstari ni ule wa 14 na ule wa 15. 14 na 15, Thesalonike wa kwanza mlango ule wa 5. Neno la Mungu linasema, ndugu, twawasihi waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu, watieni moyo walio dhaifu, watieni nguvu wanyonge, vumilieni na watu wote. Angalieni mtu awaye yote asimlipe mwenziwe mabaya kwa mabaya, bali siku zote lifuateni lililo jema ninyi kwa ninyi na kwa watu wote. Neno la Bwana. Tukae. Wapendwa watu wa Mungu, leo tumepewa kutafakari juma hili. Juma hili tutatafakari juu ya wazo kuu linalosema mtendee mema jirani yako. Mtendee mema jirani yako. Kama tunaambiwa mtendee mema jirani yako, maana yake kuna kutendeana mabaya pia au vibaya. Kuna kutendeana vibaya, ndio maana tunaambiwa au mkazo wa juma hili, mtendee mema jirani yako. Katika Zaburi yetu tuliyosoma ya leo ile ya 50 17 hadi 23, Mungu anajaribu kuonyesha jinsi ambavyo mwanadamu amekuwa mtu asiyependa haki, asiyependa kukaa katika utaratibu, asivyopenda kukaa katika njia nyofu. Anajaribu kuonyesha jinsi ambavyo mwanadamu amekuwa mtu wa kukataa maonyo na kwenda kama jinsi ambavyo Mungu anapenda. Na pale anataja juu ya watu waonevu, watu wasengenyaji, watu wenye roho mbaya, watu wanaoshirikiana na watu wahalifu na watu wanaotesa watu wengine. Wametajwa katika Zaburi ile tuliyoisoma. Na hawa wanaozungumzwa hapa ni watu wa taifa la Mungu, watu wa Mungu, watu wa Mungu ambao Mungu alitazamia sana wasiwe na sura hii, wasisemwe hivi, wasemwe katika mema, wawe kioo, wawe nuru kama taifa la Mungu, kama watu wa Mungu. Lakini wanasemwa katika mambo haya. Katika mambo haya. Lakini ukienda katika ile somo la pili la Luka ambayo tumesoma 16, 19 hadi 31, tunakutana na kisa ambacho tunakifahamu vizuri cha Lazaro na yule aliyeitwa tajiri. Maisha yao yalikuwa tofauti sana, au viwango vyao vya maisha vilikuwa tofauti sana. Na tunajua jinsi ambavyo Lazaro katika tajiri huyu aliyeitwa tajiri alikuwa tajiri, maana yake mwenye wingi wa mali, wenye wingi wa mali ikiwemo rasilimali fedha. Lakini aliyekuwa na afya njema, maana alikuwa na uwezo wa kujihudumia kiafya, lakini aliyeweza kula na kunywa anavyotaka wakati wote. Na huyo alikuwa ni mtu aliyependa starehe na angeweza kuishi maisha ya starehe kwa kiwango chochote anachotaka, maana alikuwa na uwezo huo. Lakini tunakuta Lazaro ambaye huyu ametajwa kwa sifa kubwa kwamba alikuwa maskini. Na maskini maana yake ni mtu asiye na mali, asiye na kitu. Ndio maisha. Kwa hiyo maisha yalikuwa tofauti kabisa, kama mashariki na magharibi au kusini na kaskazini kwa hawa watu wawili. Huyu tajiri Lazaro alikuwa maskini, lakini alikuwa mgonjwa. Maana pengine hata ugonjwa wake wa vidonda ulipoanza hakuwa na uwezo wa kujihudumia. Asiye Na cha kujifurahisha yeye mwenyewe. Aliishi maisha ya taabu na ya dhiki, na tunakumbuka alikuwa anakwenda hata kwenye meza ya huyu tajiri kujiokotea makombo. Anapokula makombo yakidondoka chini ya meza, wanagombaniana mbwa ili apate chakula. Na tabia ya tajiri huyu alikosa upendo, maana kama alikula na Lazaro yuko chini ya meza yake wala hakumbuki kumpa, wakati huko ana vya kumtosha na kusaza. Tunasema alikosa moyo wa huruma na pia alikosa moyo wa upendo. Huyo ni tajiri. Kwa hiyo tunapotazama haya, wapendwa ndugu zangu, na kichwa hiki kinachotuambia mtendee mema jirani yako, tuna jambo kubwa sana la kujifunza kwa hawa, jinsi Mungu anavyotuona tusivyo watu wa haki, tusiopenda kutenda mema, lakini na maisha haya ya Lazaro na tajiri hawa, tofauti za maisha na namna tunavyotendeana, ni kwa namna gani mimi natumia hali yangu pengine ya unafuu kumsaidia huyu mwenye hali ya chini ya dhiki anayeishi kwa kutaabika sana. Kwa hiyo wito ambao unakuja kwetu katika juma hili ni huu wa kutendeana mema. Mungu amekupa, unakuwaje faida kwa wengine? Unawasaidiaje wahitaji wakati Mungu amekupa, wakati mwingine na vya ziada, lakini kuna ambaye hana namna ya kujua ni kwa namna gani leo jioni atakunywa kitu au atakula kitu. Ni kwa namna gani tunavyojaribu kusawazisha hizo tofauti tulizo nazo, ili huyu mwenye hali mbaya sana na yeye aone neema ya Mungu na apate furaha angalau kwa sehemu kidogo. Ndipo tunapokuja kwenye somo hili sasa tulilolisoma la mtume, waraka kwa mtume Paulo kwa Wathesalonike, anasema sasa tuwaonye wale wasiokaa katika utaratibu, wale wasiokaa katika utaratibu, tuwatie moyo wale wadhaifu. Na tunapoona katika mfano huu wa Lazaro na maskini, tajiri na maskini Lazaro, hatuoni mahali popote ambako tajiri huyu alihusika hata kwa namna kidogo ya kumtia moyo huyu maskini Lazaro, bali alimwacha na taabu zake na mahangaiko yake, na ni kama alimwongezea tena shida zaidi, kwa sababu kama yeye hana kitu, hajua atakula nini, na anajaribu kuona kama atadondosha donge au kitu chini akote akapambane na mbwa, na anaona meza ya tajiri imejaa, maana yake ni kama alimwongezea dhiki zaidi. Kwa hiyo tunaambiwa tutie moyo walio dhaifu, waliokuzunguka, unaowafahamu ni wahitaji, tuwatie moyo, husika nao, wasaidie, watieni nguvu wanyonge, wanahitaji kuinuliwa, wanahitaji kusaidiwa ili waweze kupiga hatua. Tuwasaidie, tuwasaidie. Na nilipokuwa na tafakari hili nikaona leo tunapozungumza habari za kuonyesha kazi za idara ya malezi, ni mahali ambapo pia tunaweza kuwa tunakutana, tukatiana moyo, tukasaidiana, tukainuana vipawa. Kwa hiyo tuone sababu ya kushiriki vikundi hivi vya idara ya malezi. Huko ndiko kukaa, kufahamiana tofauti zetu, mahitaji yetu, ili tuweze kushauriana na kutiana moyo. Tuwaonye wasiokaa katika utaratibu. Leo tumekusanyika hapa kumwimbia Mungu. Tumekusanyika hapa kumwimbia Mungu. Lakini je, tumekaa katika mazingira ya kuimba wimbo wa Bwana? Tumekaa katika mazingira, Zaburi ile ya 137 ile inayozungumza habari ya wana wa Israeli kule Babeli, waliambiwa, walidhihakiwa na wale watesi wao, watu walikuwa wanawatumikisha kwamba tuimbieni wimbo wa Bwana, wimbo wa Sayuni huko ugenini.
Lakini wale wakasema hatuwezi kuimba wimbo wa Bwana katika hali hii ya ugeni. Na pengine miongoni mwetu sisi vikundi vya kwaya wako, sisi ni wahubiri, lakini wote tunakaa na kuenenda katika utaratibu, au kuna watu ambao tunatia chachu huduma yetu ya kumhubiri Kristo kwa njia ya nyimbo? Tuwaonye hao wasiokaa katika utaratibu, wanaotufanya tusomeke vibaya, wanaotufanya injili yetu isionekane na maana. Tuonyane sisi kwa sisi, wote tukae katika utaratibu, wote tukae kama wahubiri wa injili ya Kristo kwa njia ya kuimba. Wako wanaokata tamaa kwa sababu mbalimbali, tutiane moyo. Mtume Paulo anakaza akisema tutiane moyo, tuvumiliane sisi na watu wote. Madhaifu yapo, kukwazana kupo, tusaidiane, tuvumiliane ili tusiingie katika mpasuko. Na anasema mstari wa 15, mtu awaye yote asimlipe mwenziwe mabaya kwa mabaya, lipa ubaya kwa wema. Bwana asifiwe. Jitahidi sana wakati wote kulipa ubaya uliofanyiwa, wewe ulipe kwa kufanya mema. Hiyo ni shule na ni chuo kikubwa sana. Unamtendea mtu amekutendea jambo baya, alafu wewe ulipi ubaya, unamfanyia mema. Hilo ni somo kubwa sana la kumsaidia, na nafikiri hata dhubutu tena kukufanyia ubaya mtu aliyekufanyia ubaya alafu wewe ukamtendea mema. Kwa hiyo tunaitwa mtu awaye yote asimlipe mwenzio mabaya na kwa mabaya. Na akamaliza akasema siku zote tulitafute lililo jema, tutafute lililo jema sisi kwa sisi, ninyi kwa ninyi na kwa watu wote. Tutafute yaliyo mema. Tafuta mwenzako ni jambo gani unaweza kumfanyia mwenzako afurahi, si kumfanyia mwenzako ili afike katika majuto au kumfanyia jambo ambalo litamuumiza. Tafuta kufanya jambo litakalo mfurahisha mwenzako, litakalo mpendeza mwenzako, na mwenzako atafute kufanya lililo jema la kukupendeza, la kukufurahisha katika maisha yako. Tukifanya hivyo, familia zetu zitakuwa na amani sana, jumuiya zetu, vikundi vyetu vitakuwa kwa amani na vitadumu. Lakini pia haya ndio mapenzi ya Mungu, na Mungu atatukuzwa na maisha yetu. Amen. Mungu Mwenyezi, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru. Tuko hapo, umesema nasi na utasema nasi kwa masomo yote yaliyoandaliwa katika kalenda ya neno kwa juma hili. Tusaidie Bwana, tuyafahamu mapenzi na makusudi yako, lakini tupate kujua namna ya kuishi kwa furaha na kwa amani sisi kwa sisi, kama ambavyo umetuweka sisi kama jumuiya moja. Kwa utukufu wa jina lako, amen.
Haviwezi kule siku zote maishani na kufa. Tunamshukuru Mungu kwa ujumbe wa neno lake, na Roho Mtakatifu atuwezeshe kuliishi katika maisha yetu sasa na hatimaye tufike uzima wa milele. Amen.